Matthew Amwali, mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company. Kampuni ya Kajenjere Trading Company tunajishughulisha na uzoaji wa taka katika manispaa ya Ilala. Tupo hapa tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha Tanzania yetu inakuwa safi. Pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda kwa kulipa kipaumbele kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi. Hilo tunampongeza sana. Nitoe tu wito na kufahamisha wananchi waelewe kwamba kwanza hizi taka ni fursa. Hatuna sababu ya kuwa na mrundikano wa taka nyingi. Watu waelewe taka ni fursa, taka ni mali, wanaweza wakajipatia kipato ndani ya taka hizi hizi. Cha msingi ambacho wananchi wanatakiwa kukifanya ni jinsi gani ya uhifadhi wa taka zao wakiwepo majumbani. Kwa hiyo ili mtu aweze kujipatia pesa ni kwamba taka atakapokuwa amezalisha taka, kama ni taka ya karatasi, kama ni white paper, aweke sehemu yake ambayo tunaweza kupata tissue. Kuna taka kama za boxi tunaweza kujipatia tray za mayai. Kuna hizi chupa za plastiki, zote ni biashara ambayo inauzikana, ziko hapa Tanzania. Tuna vyuma chakavu ambao unaweza kupata nondo, tunapata misumari. Matunda, mboga mboga, tunapata mbolea ya samadi. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo linalotakiwa mwananchi anapokuwa amezalisha taka zake akiwa nyumbani, anatakiwa hizo taka azitenganishe akiwa nyumbani kwake, kwa sababu kunakuwa na dustbin. Anapokuwa amepata taka ya boxi kama brown box aweke sehemu yake. Hii tutajipatia teza kama nilivyozungumza. Hata hii mifuko ya sulfate ambayo ipo mtaani na zagaa bado ni biashara kubwa sana. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia mpaka kamba za katani kwa hizi kamba za katani. Sasa hivi mifuko ya sulfate hii imekuwa ni kamba moja nzuri, ni imara, inatokana na hii mifuko ambayo ya sulfate. Kwa hiyo ni jinsi gani wananchi ambao tunatakiwa tuelewe kwamba hizi jinsi ya uhifadhi wa taka wanaweza kujipatia kipato ndani ya taka hizi hizi. Kwa hiyo hakuna sababu itafikia kipindi kwamba hata mkandarasi atakapofika majumbani atakuta wewe mwananchi ndio unatakiwa kumwambia kwamba beba taka hizi. Ni kwa sababu mwananchi mwenyewe tayari ameshajipatia kipato kwa sababu kutokana na hizi taka. Lakini pia katika kumuunga mkono Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa wazo na pendekezo kwamba anapendekeza wakandarasi tuweze kufanya kazi mpaka usiku. Hii itatusaidia kweli, na sisi kama wakandarasi tunamuunga mkono. Itasaidia kuepuka na hizi changamoto za foleni barabarani kama mji wa Dar es Salaam unavyoona. Kwa hiyo mwananchi, kinachofanyika ni kwamba ngazi za mtaani huku chini washirikiana sisi wakandarasi, tutoe taarifa kwamba wananchi kwamba labda saa 12 hata kama wananchi amelala kwamba kuna collection point kwamba sehemu fulani wekeni taka, mkandarasi atangaze. Wao hata kwa wamekuwa wamepumzika, basi mkandarasi ataenda na gari kule sehemu hiyo na atazitoa zile taka. Hili ni wazo ambalo zuri na sisi tumeliunga mkono sana wakandarasi. Na hii tumefanikiwa sana hata hapa Kariakoo. Tumefanya kazi hizi mchana na usiku, lakini kwa usiku tuna mafanikio makubwa sana.
Umezungumzia swala zima la kuunga mkono juhudi za Rais JPM lakini na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa safi na Tanzania pia inakuwa safi. Kwa faida tena ya msikilizaji, ya mtazamaji na mtu ambaye hafahamu ni kwa namna gani mnaiunga mkono serikali.
Kwanza unajua swala la usafi na mazingira ni afya sisi binadamu. Kwanza tutaepukana na magonjwa, maradhi mbalimbali. Kwa sababu hiki kinachozungumzwa Mheshimiwa Rais Paul Makonda wanazungumzia kuhakikisha jiji sio kwamba liwe safi kwa sababu mtu kuutamani tu mji. Pia hii itatuepusha na magonjwa na maradhi mbalimbali ambayo yanaweza yakajitokeza.
Na umesema taka huwa zina faida kama karatasi tunapata tishu, maboksi inaweza yakazalisha matrei ya mayai, matunda tukapata mbolea ile ya samadi. Na sasa wananchi wanawezaje kufikisha taka hizi kwenu ili wakapata na wao hiyo pesa?
Uzuri ni kwamba masoko haya si kwamba yako nje ya nchi. Yaani masoko haya yako wazi. Yaani hapa hapa wanunuzi wake wako hapa hapa Dar es Salaam. Yaani sehemu nyingi za ambazo zinahitajika hizo bidhaa za taka ambayo ni mali inahitajika. Anaweza akawasiliana na sisi tukamueleza masoko. Sisi ni kuelimisha tu elimu wajue kwamba hii ni fursa. Kwamba zitakuwa wanapokuwa nazo wasizichanganye. Yaani zile matunda, mboga mboga, karatasi nini wakachanganya. Hapo wanakuwa wamekosa ule ubora. Kwa sisi tunatoa elimu na pia vyombo vya habari vitoe elimu kuwapa watu wajue hii ni fursa pia kwao wananchi. Kwa sababu kama mwananchi yeye mwenyewe atajipatia itasaidia hata wananchi ile ulipaji wa ada, atakuwa anaona kwamba pesa yawezekana yani anaitafuta kwa njia nyingi, lakini upo uwezekano wa zile taka zake yeye mwenyewe Yani zikajilipa mwenyewe kumlipa mkandarasi au manispaa husika. Kwa hiyo inawezekana kabisa.
Kwa faida ya mwananchi wa kawaida ambaye anakutazama sasa hivi, unaweza ukamwelekeza namna gani ya kuweza kutenganisha taka, kwa sababu ni faida. La sasa utakuta mtu ameweka plastiki, ameweka matunda humo, taka za matunda, ameweka vyuma chakavu. Kwa namna gani anaweza akatenganisha ili taka ziweze kumletea faida?
Jambo ambalo anatakiwa la msingi, anatakiwa awe na dustbin ambazo zisizopungua 3 mpaka 4. Yaani hata kama hana dustbin, lakini awe na sehemu ambao baada ya zile taka kuwa ameichukua asichanganye na nyingine. Kwa sababu ukichukua kwa mfano kama hii white paper, umeshaelewa? White paper ambao tunajipatia tissue, ukishatumbiza kwenye mboga mboga au matunda tayari utakuwa umeshaharibu ubora wake. Kwa hiyo cha msingi anapopata hii taka, kama ni chupa ya plastiki, yeye anatakiwa iweke sehemu yake chupa ya plastiki. Amepata chuma chakavu aweke sehemu yake. Amepata box aweke sehemu yake. Mtu wa safari ameweka sehemu yake. Matunda, mboga mboga aweze akaweka sehemu yake ambayo tunaweza kupata mbolea. Kwa hiyo hata mkusanyaji wa taka pale, yani yeye mwenyewe mwananchi atakuwa amejitenganisha kwamba anajua sasa hivi mimi ninataka hizi kwa sababu zitakuwa zina ubora ambao umekamilika, hata kuwa amezichanganya. Kwa sababu tunachokiharibu taka mkalo ni kwamba pale hizi taka tayari tunakuwa tumesha zichanganya mboga mboga, matunda, nini, karatasi, hii mifuko ya nailoni. Kwa hiyo unakuta tayari tumeshapoteza ubora. Kwa hiyo mwananchi anatakiwa yeye kwanza awe na sehemu ya kutenganisha, yani awe na dustbin tunachozungumza kwamba akizalisha hiki aweke hapa, akizalisha hapa aweke hapa.
Mbali na hilo, je, Kajenjere mna vikosi vya watu ambao vinahusika na kusafisha labda barabara, maeneo tofauti na kampuni zingine ambazo labda zinakuwa tu na watu kwa ajili ya kuzoa?
Sisi kama Kajenjere kwanza ni wakandarasi kama nilivyojitambulisha mwanzo, tuko manispaa ya Ilala katika kata ya Mchikichini. Tunafanya usafi na tunatoa elimu kama hii ya kuwafahamisha wananchi wajue hivi, na tukienda kwenye vyombo vya habari tunazungumza hili kuelimisha wananchi, kwa sababu hata wale vijana wetu sisi tunaona wanavyojipatia kipato, japo kwamba tunaona kwamba wangeweza kupata hata zaidi, kwa sababu wanapoenda kuchukua zile taka kwa wananchi wanakuta zimechanganywa, wao wanazisoti wanaziokota okota pale, lakini hawezi kukosa kiasi cha 150,000, 200,000 mpaka 300,000 kwa trip moja ya gari. Lakini ambazo sisi hatuja kusema kwamba sisi tunataka sisi tupate peke yetu kwamba hawa, hapana, tunatoa elimu kwamba inawezekana hata wao kule wananchi hiki ambacho kinaleta nani wakaweza kukipatia, na pia inasaidia ajira, umeshaelewa, kwa vijana wajue. Unajua imeshazoeleka kwamba kazi ya taka tu watu wanaofanya labda ni watu ambao elimu yao hivi au ni mateja au vipi, lakini sio kweli. Taka ni fursa, watu waielewe hivyo. Kikubwa ni kuangalia sisi kama kampuni kwanza vijana wetu tunahakikisha afya zao wako vizuri, na tunahakikisha wana vifaa vya kutosha, wawe na gloves, mabuti, maski, wana kofia ya kichwani kama helmet, wana sare nzuri, ili kuwa kama mfano bora kwa pia hata wakandarasi wengine wote wakujaribu kuangalia kwamba tunatakiwa tufanye hivi, ili hata yule anapokuja kukusanya taka kwako mwananchi, ukimuona jinsi alivyovaa unakuwa na imani. Lakini kuna mtu unamuona kwa kweli anakuwa hayupo kwa sababu tayari imekuwa taka, basi na tumechukua kama taka, magari taka, wauza taka taka, lakini ni vitu ambavyo vinawezekanika kabisa tukabadilika, na inawezekana kama tulivyokuwa mfano kwa Kajenjere.
Kwa teknolojia sasa iliyokuwepo ya ilivyopiga hatua, ni aina gani ya ukiacha na vifaa ambavyo vinatumika na wale wanaozoa taka na wanaokusanya taka, aina gani labda ya magari mliokuwa nayo ya kisasa ni mangapi? Labda mfumo wa TEHAMA katika ukusanyaji wa tozo za takataka, je, mnatumia?
Ndio, kwa sababu hizi mashine tunatumia ambazo tunapewa na manispaa, tunatumia, na ndio sheria inatutaka kwamba tunatakiwa unapokwenda kwa mteja uweze ukatumia hizi mashine za electronic. Hiyo ni sheria ambayo ipo.
Magari mangapi ya kisasa ambayo mnatumia?
Magari sisi tunayo kama magari 17 ambayo hizi compactor za kisasa ambazo zinachakata hizi taka, zina saga zile taka ambazo zinasaidia, kwa sababu gari hizi tofauti, ukichukua tipa ya tani 7 ndani ya gari ile ina uwezo wa kubeba mzigo kuanzia mpaka tani 25, 26 kwa trip moja. Hii inasaidia kwamba unaweza kubeba mzigo kwa wingi na kwa wakati, na pia hata mzigo unapokuwa umewekwa kwenye gari inakuwa safe zaidi, haitaweza kutoa harufu barabarani, taka hazitaweza kumwagika barabarani. Hii ni nzuri zaidi kwa sababu yenyewe tayari inakuwa ni special kwa ajili ya taka, na ndio gari ambazo tunazifanya tunazitumia.